Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yako hii, uendelee kujifunza jinsi ya kutumia miti zaidi na zaidi. Leo hii nimekuletea mmea huu hapa. Japo uko kwa mbali nimeupata kidogo, lakini nia yangu mimi ili niweze kukufundisha tu. Nia yangu mimi niweze kukufundisha. Basi mmea wenyewe ni huu hapa mpenzi mtazamaji wangu. Mmea huu huwa unaota mkubwa sana. Maumbile yake huwa ni kama vile katani, lakini katika picha yake huwa inakuwa kama hivi. Basi mmea huu ninaweza nikauita mpasua mbingu. Watu wengine wanaita mpasua mbingu, watu wengine wanaita kalia. Limea hili lina majina mbalimbali kutegemeana na eneo. Basi mimi ninachotaka nikufundishe, limea hili ni kiboko kwa ajili ya kumtia adabu mtu ambaye anakuchezea chezea. Katika maisha kuna watu wengine ni viburi. Mtu anakosea kitu, unamuelewesha lakini hasikii. Anaweza akawa anakosea kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Wanasema kufanya kosa mara moja sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Basi kuna mtu mwingine anafanya kosa, anapewa onyo, basi ataondoka tena na atarudia tena lile kosa. Atapewa onyo tena, basi atarudia tena lile kosa. Basi mtu huyo kilichobaki ni kumkomesha. Lazima umkomeshe. Na mimi sasa leo hii nimekufundisheni wewe dawa hii ya shari. Nitakufundisha kutengeneza na kumtibu. Lazima ujue vyote viwili. Ila naomba nitoe onyo kabla sijafundisha. Dawa hii usimfanyie mtu ambaye hajakukosea. Ukimfanyia mtu ambaye hajakukosea, basi utaugua wewe mwenyewe. Mimi sipo, shauri yako. Nisikilize sasa. Kwanza kabisa hakikisha mtu huyo umeshampa onyo, ili kinachomkuta iwe anakistahili na kinastahili kumkuta. Cha kufanya, utakuja katika mti huu, utachimba mizizi. Huwa yapo yanapatikana, ni makubwa kweli. We tafuta, lipo kama likatani. Nadhani mti wa katani mnaujua. Hasa ule mti wa katani kwenye picha zake inakuwa kama hivi. Kama hivi hivi. Sasa cha kufanya mpenzi mtazamaji wangu, we ukifika hapa chukua mizizi. Baada ya kuchukua mizizi ya hii, nenda katafute mizizi ya mkomamanga. Baada ya kutafuta mizizi ya mkomamanga, nenda katafute mizizi ya pilipili kichaa. Baada ya kutafuta mizizi ya pilipili kichaa, hapo umechukua hili hapa, umechukua mkomamanga, umechukua mpilipili kichaa. Basi baada ya hapo, mpenzi mtazamaji wangu, nenda katafute upupu. Upupu, nadhani upupu unaujua vizuri. Kwa ile mizizi ya hii mpasua mbingu, mkomamanga, mpilipili kichaa, hizi zote hakikisha unazisaga upate unga. Ukishapata unga, kwenye upupu usichukue mzizi. Kwenye upupu we nenda kachukue ile nani, ule upupu wenyewe ule. Ukishachukua ule upupu wako, changanya. Ukishachanganya kwenye hiyo dawa, basi dawa yako iko tayari. Na kwa wale ambao hawajui kutengeneza unga wa mizizi hizo, jifunzeni katika video za nyuma huko, nimeelekeza kila kitu, jinsi pamoja na namna nzuri ya kutengeneza. Pia sasa hapo unaweza ukaongeza. Lakini pia usisahau kitu muhimu ni upupu hapo. Ukishachanganya vyote hivyo, Unachukua upupu. Basi wewe ukishachukua upupu wako, jinsi ya kufanya sasa, nisikilize vizuri jinsi ya kufanya. Kwa mfano alokukosea anaitwa Huseni, Huseni Shabani au Emmanuel Shauri. Basi wewe cha kufanya, chukua dawa yako hiyo. Ukichukua dawa yako hiyo, nenda katika njia panda, Basi unachukua mchanganyiko wako huo vizuri, mpenzi mtazamaji wangu, unakwenda katika njia panda. Limti hilo huwa linakuwa linaota kama vile ile hapa, huwa yanaota kama hivi, lakini sasa lenyewe linakuwa lina picha kama zile nilizokuonesha mpenzi mtazamaji wangu. Katika humu utakuta zina picha kama mawingu mawingu fulani. Basi wewe ukishachukua mchanganyiko wako huo, unaenda katika njia panda. Njia panda hiyo iwe inakatizwa na watu wengi, na iwe njia panda ya msalaba, na muda huo uwe ni usiku, isiwe mchana. Ikifika katika huo usiku, nenda katika njia panda yako. Ukifika katika njia panda yako vizuri, wewe simama pale njia panda, shika ule unga wako, weka kwenye mkono. Kisha weka kwenye mkono, weka kwenye mkono, weka kwenye mkono wa kushoto. Kisha weka kwenye mkono wa kushoto. Haya, nuiza jinsi unavyotaka iwe. Ongea yote jinsi unavyotaka, ongea jinsi unavyotaka, ongea, ongea, ongea. Basi uongee pale, awashwe hivi mpaka atakapofanya hivi na iwe ndo hivi. Ongea jinsi utakavyoamua we mwenyewe. Baada ya hapo, unapuliza ile njia panda yako, unasema kwa mfano, Emmanuel Shauri, kichwa kimuwashe, nywele ziwashwe, awe anawashwa mwili mzima, miguu asikie miguu inawashwa, kila akijipaka mafuta ahisi kama vile amejipaka upupu, afu unapuliza pale njia panda. Fuu! Ukishapuliza hapo basi umemaliza kazi, ondoka. Basi mpenzi mtazamaji wangu, hiyo ni adhabu tosha kwa mtu alokukosea. Hiyo ni adhabu tosha. Tena adhabu hiyo ni adhabu nzuri kweli kweli. Basi nisikilizie majibu. Hii haina kupoteza muda. Kesho tu utasikia majibu yako unayoyataka, kesho yake utayasikia. Atakuwa anajikuna huyo, atawashwa, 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 ataenda hospitali. Basi kama akienda hospitali hakuna lolote, hakuna atakachoambiwa chochote. Na akienda hospitali atajisikia kawaida, mzima wa amani. Unajua mimi sio kama nimewafundisha hii kwa nia mbaya, hapana. Kuna watu hayasikii, unakuta li mtu nilikorofi kweli kweli. Li mtu linakuchokoza, unalielekeza lakini bado. Au kuna mtu mwingine anakufanyia visa vya makusudi, kuna mwingine anakuletea mizaa mizaa, umeshamuonya mara nyingi, uwezo wa kumfanya lolote huna. Basi leo hii wale wanyonge wangu naomba mnisikilize. Kama we ni mnyonge umeshaonewa sana, basi na we tumia hii kuwa kama fimbo yako ya kuwachapia watu wenye mzaa. Kwa hiyo kuanzia leo na we sio mnyonge tena. Hii ni kwa mtu yoyote yule, unaweza ukamfanyia mtu yoyote hata nani. Na hii hata awe popote, usije ukaniuliza mbona yupo Arusha nitafanyaje, au yupo Mwanza. We fanya uone, haipiti siku mbili, ni siku hiyo hiyo. Sasa ikitokea kama mmeshaelewana, umeshamrekebisha tabia, maana kumpa mtu adhabu ni kumrekebisha tabia. Unataka abadilike, awe mtu mwema, awe mtu mzuri. Ukishampa adhabu, jinsi ya kumtibu, nisikilize vizuri jinsi ya kumtibu. Jinsi ya kumtibu sasa, hakikisha kabla huja muadhibu hiyo adhabu uliompa, vile vifaa vyako Unavibakisha kidogo. Ukishavibakisha kidogo, unavibakisha. Ukishavibakisha kidogo, hakikisha kwamba ni zile miti, mti wa hiyo pamoja na ule mti wa mkomamanga pamoja na pilipili kichaa. Hakikisha haujazichanganya na upupu. Hizo ulizozibakisha hakikisha hujazichanganya na upupu. Basi dawa ya kumtibu wewe utampa hizo nani, huo unga wa mzizi wa huu mpasua mbingu, mpilipili kichaa, mkomamanga. Basi wewe utachukua unga wake hizo ndo utampa. Utamwambia bwana, nenda kaoge. Ataoga kwa muda wa siku 3. Anaoga kila siku asubuhi. Kwenye kuoga pale aongee maneno mazuri. Aongee maneno ya kupona kwamba yeye, mimi nipone matatizo yangu ya kuwashwa niliyokuwa napata kama adhabu. Basi kwa maajabu kabisa, maajabu makubwa, hii ndio adhabu na hiyo ndio tiba. Basi kwa maajabu makubwa dawa hiyo hatowashwa tena. Lakini sasa ndo hivyo mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa kama wewe ndo umefanyiwa hivyo ukaja kujifunza jinsi ya kujitibu hapa, haitafanya kazi, nikupe siri. Ikiwa kama wewe ndo unawashwa, basi uje utafute eti unatafuta nanili mpasua mbingu, utafute nani ule mkomamanga, utafute na mpilipili kichaa mizizi ujitengenezee, hazitofanya kazi ngo, utakuwa ni sawa sana bure. Kuwashwa utawashwa vile vile. Kupona kwako, rudi kamuombe msamaha alokufanyia hivyo, na utamjua tu alokukosea, kwa sababu si nimekwambia akwambie. Na wewe unayemwadhibu hakikisha ajue. Na nikupe siri nyingine, dawa hii akienda kwa mganga huko atapewa dawa atatumia, lakini yatakuwa yale yale baada ya siku chache tena ataanza kuwashwa vile vile, mtindo ni ule ule mzee. Hapa hakuna nini wala cha nini. Basi litumie dawa hilo kwa ajili ya kutengenezea amani. Amani inamaanisha mtu ukishamwadhibu, mtu mkorofi, ukishamwadhibu akaona kwamba kumbe hizi mambo zinakuwa hivi, basi naye atabadilika. Akishabadilika mtaishi kwa amani vizuri na upendo. Tumia hii, tumia kumadhibu mtu anaye kuonea, mtu mwenye kiburi na mambo mengine. Basi mimi nia yangu nikufundishe. Kamti ketu hapa nimekapata kadogo. Nadhani nimewaonesha mti ambao ingekuwa vigumu wewe kujua, ningekutakuwa kuutajia jina. Lakini nikisema mkomamanga, nadhani mnaujua vizuri. Mkomamanga mnaujua vizuri. Na nikisema pilipili kichaa mnaijua vizuri, na upupu mnaujua vizuri. Basi asante kwa kunisikiliza. Karibu tena katika video nyingine ujifunze. Napenda ujifunze, ujue. Jua utapata faida nyingi. Utaishi maisha ya kawaida safi, bila kuchelewa, bila kuchezeana. Hii unaweza ukaitumia hata kama mtu anakuloga. Wachawi si wanalogana, wewe huna jinsi ya kumnanili na unamjua mchawi waga anajulikana. Huyo huyo naye muhisi anakuangaliaga kwamba atakuwa ndo huyu, basi we mtengenezee, ataipata. Na miongoni mwa dawa zake ni kukufata wewe tu, hakuna dawa nyingine hapo. Basi mpenzi mtazamaji wangu, nashukuru kwa kunifuatilia na usisahau kusubscribe ili kila nitakachokiweka unakipata. Asante.